Habari za wakati mtazamaji wa Channel 10 Plus, nikukaribisha katika habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Leo ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka ni 2026, ikiwa ni Jumamosi ya kwanza kabisa ya mwezi wa 5. Karibu tuanze na habari za kitaifa. Mimi ni Eden Bahati. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amemkaribisha makampuni na wawekezaji wa Uturuki kuwekeza nchini, hususan katika maeneo ya biashara, nishati na miundombinu. Rais amesema hayo leo tarehe 2 Mei 2026 alipokutana na mkurugenzi mkuu anayeshughulikia masuala ya Afrika kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo Balozi Volkan Isik, akiambatana na balozi wa Uturuki Tanzania Balozi Bekir Geze waliofika Ikulu Zanzibar. Rais Mwinyi amesema kikao chake na viongozi hao ni muhimu katika kuimarisha uhusiano wa muda mrefu baina ya nchi hizo mbili na kutoa fursa mpya ya kibiashara katika maeneo mapya ya ushirikiano, hususan katika masuala ya biashara na uwekezaji, na kueleza kuwa ni wakati sahihi kwa wawekezaji wa Uturuki kuja kuwekeza katika miradi ya madini, kilimo, utalii, afya na miundombinu. Daktari Mwinyi ameeleza kuwa kwa muda mrefu Tanzania imekuwa ikinunua chuma kutoka Uturuki, hivyo ni vyema kwa wawekezaji na wafanyabiashara wa nchi hiyo kuwekeza Tanzania na kuziongezea thamani bidhaa zinazozalishwa nchini ikiwemo korosho, chai na kahawa ambazo zimekuwa zikiuzwa kama malighafi.
Tanzania is now having a lot of natural resources, and we would like to see more Turkish companies come to Tanzania for investments. We can do investments in mainland Tanzania, major sectors like agriculture, mining, and tourism.
Yes.
So we would like to see more activity. Business to business relationship should be strengthened so that we have more companies working in Tanzania.
Tunataka kuona uhusiano wetu ukiendelea zaidi katika maeneo yote. Kukusanyika kwetu hapa leo kutatimiza kusudi hili. Kauli mbiu yetu iko wazi: tufanye kazi pamoja, tushiriki pamoja. Sisi kama Türkiye tuko tayari.
Rais wa Jamhuri ya Rwanda Paul Kagame anatarajia kufanya ziara ya siku moja nchini kesho Mei 3, 2026. Taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu imesema katika ziara hiyo Rais wa Rwanda anakutana na kufanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mazungumzo ya viongozi hao wawili yataangazia masuala ya ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Kwingineko ni kwamba matukio ya uhalifu ikiwemo mauaji na wizi wa kutumia nguvu yamepungua mkoani Mara kufuatia operesheni za kukabiliana na vitendo hivyo inayofanywa na jeshi la polisi mkoani humo kwa kushirikiana na wananchi. Mwanahabari wetu Musa Makali ana undani wa taarifa hiyo.
Mara bila uhalifu inawezekana, tuungane kuupinga. Ni kauli mbiu inayobeba siku hii ya polisi, ambapo mkoani Mara inafanyika katika viwanja vya kikosi cha kutuliza ghasia. Na hapa kamanda wa polisi mkoa huu wa Mara Pius Lutumo anaweka wazi matukio ya mauaji, uvunjaji na kuiba. Ni kwa miaka takriban miwili sasa matukio haya hayapo katika mkoa huu.
Sisi mkoa wa Mara tumekuwa makosa yanashuka kila mwaka. Kwa hiyo mwaka mzima mkoa wa Mara haujawahi kuapia kwenye makosa ya mauaji. Kwa hiyo tuna haki ya kutembea kifua mbele. Hadharani niseme makosa ya kuvunja na kuiba, makosa ambayo ni bughudha kwa wananchi, makosa haya pande pia yako chini.
Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi ndio mgeni wa heshima katika maadhimisho haya, na hapa onyo analitoa kwa wale wanaojaribu kuvunja sheria.
Mkoa wa Mara hatutavumilia hata kidogo matendo maovu na matendo ya kihalifu. Tunataka jamii yetu iendelee kuishi katika ustaarabu mkubwa.
Pia Kanali Mtambi uadilifu akaukumbusha kwa makamanda hawa, huku baadhi ya wananchi akiwemo mbunge mstaafu wa jimbo la Musoma mjini Vedastus Manyinyi kongora anazitoa kwa jeshi la polisi hasa kukomesha uhalifu.
Nidhamu muhimu sana, lakini pia tuhakikishe tunatenda haki na viongozi tuhakikishe tunawatendea haki wafuasi wetu.
Kwamba mkoa umepoa, watu wamepoa, wamekuwa wastaarabu, mkoa umetulia.
Amani imeendelea kutamalaki.
Kwamba pana amani toshelevu, pametulia vizuri, na amani hii inatokana na haki pia tuliohubiri kama viongozi wa dini.
Hapa katika viwanja vya kikosi cha kutuliza ghasia hapa mkoani Mara. Jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Asante Musa Makali kwa taarifa hiyo. Wataalamu wa elimu ya awali ya malezi na makuzi ya mtoto wamesema utekelezaji mzuri wa sera ni msingi wa kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Mwandishi wetu Jamila Omar ana undani wa taarifa hiyo kutoka mkoani Arusha.
Akizungumza jijini Arusha wakati wa kufunga mafunzo ya malezi na makuzi ya awali ya mtoto yaliyofanyika jijini Arusha, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Aga Khan Profesa Fortidas Bakuza amesema licha ya uwepo wa sera nyingi nzuri za serikali, changamoto kubwa ipo kwenye utekelezaji wake, akisisitiza umuhimu wa kuwa na watendaji wenye uelewa na elimu ya kutosha juu ya sera hizo. Profesa Bakuza amesisitiza kuwa mipango ya serikali inapaswa kuwa jumuishi na kuzingatia mahitaji ya watoto wote, hususan wenye mahitaji maalumu.
Hatupingi mipango ya serikali, lakini tunasema mipango ya serikali basi iwe jumuishi na mambo haya ambayo yanahusu uboreshaji wa makuzi na malezi ya watoto wadogo. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuwa taa, tuwe taa inayowaka.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema wamejifunza kuhusu malezi ya mtoto kuanzia akiwa tumboni, namna ya kuwajumuisha watoto pia kutoka mazingira hatarishi, pamoja na kuzingatia usawa wa kijinsia.
Tunatoka hapa tukisema kuanzia sasa hivi kwenye masuala yetu ya malezi ya awali ya watoto tunawaita wa baba wa zamu. Baba anatakiwa awe zamu kuanzia mtoto akiwa tumboni, akizaliwa, akiendelea kukua.
Sasa hivi lazima tuendane na wakati. Watoto wetu sasa hivi wanazaliwa katika mazingira ambayo ni ya sayansi na utandawazi mwingi umefanyika. Mila na desturi ndio ziko, tuendelee kuziheshimu, lakini zile mila zote ambazo zinanyima mwanaume kushiriki katika malezi ya aina yoyote yale, ni ya kwamba haya majukumu ni ya kina mama, tuache kabisa.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Wananchi mkoani Tanga wametakiwa kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kubaini, kuzuia uhalifu na kutatua changamoto za wahalifu na matishio mbalimbali ili kudumisha amani na utulivu kwa mkoa na taifa kwa ujumla. Taarifa zaidi na Raya Kipingu kutoka mkoani Tanga.
Naibu Kamishna wa Jeshi la Polisi Tanzania Renata Mzinga anatoa kauli hiyo kwa niaba ya Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini katika sherehe za Siku ya Familia ya Polisi iliyofanyika kwenye uwanja wa Usagara jijini Tanga, ambapo anabainisha umuhimu wa ushirikiano kati ya Jeshi la Polisi na jamii.
Jeshi la Polisi litaendelea wakati wote kutoa ushirikiano kwa jamii ili kufikia malengo yaliyokusudiwa ambayo ni uwepo wa amani na utulivu katika mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Bila amani, ndugu zangu, maendeleo ni ndoto. Kwa hiyo tuendelee kudumisha amani yetu ya mkoa wa Tanga ili tufanye shughuli zetu za uzalishaji na maendeleo kwa ujumla.
Kamanda wa Polisi mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi ameeleza uelewa uliopo baina ya jeshi hilo na wananchi kutokana na kupungua kwa kero zinazojitokeza kwenye jamii.
Ushirikiano huu umesaidia kupunguza kwa baadhi ya makosa ya jinai, pamoja mengine yamekuwa yakiongezeka na kuripotiwa katika vituo vya polisi, na wananchi wameweza kupata uelewa na imani ya jeshi la polisi katika kushughulikia kero na matatizo ambayo yamekuwa yakijitokeza kwa wananchi.
Kufanya sherehe kama hizi kwanza zinatoa hofu, polisi waonekane kama raia tu wa kawaida kuliko mtu kuwa kumejitenga, wamejitenga wanaofanya peke yao. Kwa hiyo hii ni muhimu sana, kila mwaka wafanye hivi hivi, tunapongeza. Kwa hiyo uhalifu pia unapungua.
Katika hafla hiyo pia zimetolewa zawadi kwa askari walioonyesha jitihada zaidi katika utekelezaji wa majukumu yao. Kutoka Tanga, Haraya Kipingu, Channel 10.
Mvutano wa kisiasa na kiusalama umeendelea kuongezeka nchini Mali baada ya mamlaka kuwatia mbaroni wanajeshi kadhaa wanaoshukiwa kushirikiana na makundi ya waasi na wanamgambo wa jihadi. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Mvutano wa kisiasa na kiusalama umeendelea kuongezeka nchini Mali baada ya mamlaka kuwatia mbaroni wanajeshi kadhaa wanaoshukiwa kushirikiana na makundi ya waasi na wanamgambo wa jihadi. Kwa mujibu wa mwendesha mashtaka wa mahakama ya kijeshi mjini Bamako, Uchunguzi umebaini kuwa baadhi ya wanajeshi wakiwemo walioko kazini, waliostaafu na waliofukuzwa walihusika kupanga, kuratibu na kutekeleza mashambulizi makubwa ya hivi karibuni yaliyolenga kambi za jeshi na maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Taarifa hiyo iliyotolewa kupitia televisheni ya taifa imeeleza kuwa miongoni mwa waliotambuliwa ni sajin, askari wa kiufundi pamoja na mshauri mkuu wa kijeshi, huku mwanajeshi aliyefukuzwa kazi Alassane Diallo maarufu kama Abeid akiripotiwa kuuawa katika mapigano yaliyotokea eneo la kati. Tukio hili linaongeza presha kwa utawala wa kijeshi uliopo madarakani tangu mapinduzi ya mwaka 2020, huku juhudi za kurejesha utulivu zikikabiliwa na changamoto kubwa. Najma Abdallah, Kimataifa.
Asante Najma Abdalla kwa taarifa hiyo. Mwenge wa Uhuru mwaka 2026 leo umemaliza mbio zake mkoani Lindi kwa kukimbizwa katika manispaa ya Lindi ambapo miradi 7 ilifikiwa na mwenge huo, huku kiongozi wa mbio hizo Wazo Michael Mwangonda akiweka jiwe la msingi katika barabara ya Bohari iliyopo kwenye manispaa hiyo ambayo ujenzi wake umegharimu shilingi milioni 466 za Kitanzania. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Aidan Mhando kutoka mkoani Lindi.
Wananchi wa kata ya Mwenge ambapo barabara hiyo ndipo ilipo wanasema kukamilika kwake kumepunguza changamoto ya kutumia muda mrefu kufika katika shughuli za kiuchumi na kijamii.
Kwa hali ya sasa hivi ilivyokuwa sasa hivi ni at least kidogo ni afadhali, sio kama mara ya kwanza.
Lakini kwa sasa nashukuru serikali ya Mama Samia imetutengenezea barabara safi tu na tunapita na wateja wetu na miundombinu inaendelea safi.
Kiongozi huyo wa Mwenge wa Uhuru kitaifa, mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika barabara hiyo, anatoa ujumbe huu kwa wananchi wa manispaa ya Lindi.
Miradi hii mikubwa yenye fedha nyingi ambayo Mheshimiwa Rais anaidhinisha fedha hizi kuzileta katika manispaa hii ya Lindi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Lindi, pia nimpongeze sana mkandarasi ambaye anajenga barabara hii, kwani anaijenga katika ubora, lakini kinachofurahisha anatumia fedha zake mwenyewe. Mpaka sasa TARURA hawajamlipa hata senti, anasubiri mpaka akamilishe ujenzi ndipo alipwe. Mimi nampongeza sana, tunampongeza sana mkandarasi huyu, kwani wakandarasi wengine waweze kuiga mfano wake.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mradi huu ni ujenzi wa barabara mita 600 kwa kiwango cha lami unaotekelezwa kwa fedha zinazotokana na tozo ya mafuta.
Katika mkoa wa Lindi, Mwenge wa Uhuru kitaifa ulianza mbio zake Aprili 27 ambapo miradi 38 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 15 ilifikiwa, na Mwenge wa Uhuru hapo kesho Mei 3 unatarajiwa kukabidhiwa katika mkoa wa Mtwara. Nikiripoti kutoka hapa katika barabara ya Bohari ambayo leo imewekewa jiwe la msingi na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2026, mimi ni Aidan Mhando, Channel 10.
Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kupitia ubalozi wa Tanzania nchini Ujerumani imedhamiria kuwatumia Watanzania wanaoishi ughaibuni diaspora kurejesha nguvu za kiuchumi nchini Tanzania. Akizungumza katika ufunguzi wa kongamano maalum baina ya Watanzania wanaoishi ughaibuni na taasisi za umma na binafsi zilizoenda jijini Berlin nchini Ujerumani, balozi wa Tanzania nchini Ujerumani Hassan Mwameta amesema hatua hiyo ni nzuri ambayo itasaidia kuimarisha uchumi wa Tanzania. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kitengo cha diaspora kutoka Wizara ya Mambo ya Nje Salvatore Mbilinyi akasema takwimu zinaonyesha kutoka mwaka 2024 hadi Julai mwaka jana shilingi trilioni 4.9 zimetumwa nchini kutoka kwa Watanzania wanaoishi nje ya nchi.
Tumeona ni muhimu kuja na kliniki ya diaspora ili kusogeza huduma karibu nanyi, kusikiliza changamoto zenu moja kwa moja na kuzitafutia ufumbuzi wa haraka. Katika siku hizi mbili, yani leo tarehe 2 na kesho tarehe 3, tunakusudia kufikia malengo yafuatayo. Moja, kujenga mtandao wa mawasiliano baina yenu wana diaspora, lakini pia baina ya wanadiaspora na serikali, ikiwemo kubadilishana taarifa kuhusu fursa mbalimbali zilizoko kwenye maeneo ya uwakilishi.
Tumepata takwimu mpya leo. Takwimu zinasema hivi: Katika kipindi cha mwaka 24 2024 2025 Juni mpaka Julai, Watanzania ndugu zetu nyie mmetuma nyumbani fedha za Kitanzania jumla ya trilioni 3.3. Hongereni sana.
Ni ngumu sana kuwapata hawa Watanzania wote ukiwa nyumbani, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa kucoordinate mkutano huu. Tunafarijika sana kuona kwamba tutaifikisha fursa zinazotokana na uwekezaji kwa Watanzania hawa.
Tuna plot kama 149 ambazo hizo tumezitambua na zimeiva kwa ajili ya uwekezaji, ambapo diaspora tunaweza kushirikiana nao kufanya uwekezaji wa aina mbalimbali kuanzia majengo ya kibiashara hadi majengo ya kuishi.
Serikali ya Marekani imetangaza mpango wa kuwaondoa takriban wanajeshi 5,000 nchini Ujerumani ndani ya miezi 6 hadi 12 ijayo, ikiwa ni sehemu ya tathmini ya upya wa uwepo wake wa kijeshi barani Ulaya. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Serikali ya Marekani imetangaza mpango wa kuwaondoa takriban wanajeshi 5,000 nchini Ujerumani ndani ya miezi 6 hadi 12 ijayo, ikiwa ni sehemu ya tathmini ya upya wa uwepo wake wa kijeshi barani Ulaya. Kwa mujibu wa Pentagon, hatua hiyo imeidhinishwa na Waziri wa Ulinzi Pete Hegseth na inalenga kuendana na mahitaji mapya ya kiusalama. Kwa sasa Marekani ina takriban wanajeshi 36,000 nchini Ujerumani. Hivyo punguzo hilo ni karibu asilimia 14 ya nguvu hiyo. Uamuzi huo unakuja wakati wa mvutano wa kisiasa kati ya Rais Donald Trump na Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz kuhusu sera za kijeshi na masuala ya kiusalama. Najma Abdallah, Kimataifa.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania limesema uwepo wa vifaa vya kisasa na wataalamu waliosomeshwa na serikali umewezesha jeshi kufanya shughuli zake kwa ufanisi na kuokoa maisha na mali za wananchi. Nelson Munema ameandaa taarifa ifuatayo.
Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya kuelekea kilele cha siku ya zimamoto duniani Aprili 4, ambapo mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amezitaka halmashauri kuzingatia utoaji vibali kwa maeneo yaliyohakikiwa na jeshi la zimamoto ili kurahisisha zoezi la uokozi pindi majanga yanapotokea.
Kwamba ramani zisipitishwe ambazo hazina michoro ya kuona namna gani majengo yanayojengwa katikati ya mji wa Dar es Salaam hayana makinga ya kwa ajili ya mioto mbalimbali. Watu wanajenga magorofa, lakini ukimwambia mpango mkakati wake wa kukinga mioto hana.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa jeshi la zimamoto na uokoaji Tanzania Taki Nguzo amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuliwezesha vifaa vya kisasa na wataalam jeshi hilo.
Shukrani za pekee ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliwezesha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuwa na vitendea kazi bora na vya kisasa vinavyoweza kuendana na maendeleo ya sasa katika jamii yetu. Tunashukuru sana.
Mkoa wa Dar es Salaam sasa una vituo vya zimamoto na uokoaji 9 katika maeneo ya fire, yaani Ilala kama tulivyozoea, lakini tuna kituo Kariakoo, tuna kituo Chanika, tuna kituo Mchicha yani Tazara.
Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel 10.
Taarifa ya Nelson Munema inatuwekea utuo kwenye habari za kitaifa na kimataifa. Kwa sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutaungana na Esther Mtebe ambaye atatujuza habari za michezo kitaifa na kimataifa. Mimi ni Eden Bahati, usiondoke.